Pale Kenya, rais wa Kenya William Ruto jana ametoa ahadi nyingine, anasema bana, kwa miaka 10 inayofuata lazima Kenya iwe kwenye uchumi wa kipato cha juu cha kati.
Jana kiboko, Ndio. Safi. Cha juu cha kati.
Cha kati. Mtaalamu wa uchumi mtaniambia.
Mtaalamu wa uchumi.
Mtaalamu wa uchumi mtaniambia.
Mara iliwahi kuzungumzwa pia wa chini, wa chini
Upper middle income. Cha juu cha kati.
Hiyo sawa. Wenzetu mbona ipo? Ipo. Sema sawa, ukiileta kwenye Kiswahili ndio mambo yanakuwaga mengi. Kwa mfano ile cha chini cha juu kidogo.
Cha chini cha kati.
Cha kati kidogo.
Cha kati cha juu kidogo.
Lakini zipo.
Sasa William Ruto ametoa ahadi hiyo jana, anasema ndani ya miaka 10
Ndio.
lazima Kenya ifikie hapo. Huyo hapo.
Na inawezekana hii nchi yetu ya Kenya ambayo kwa sasa imewekwa mahali inaitwa lower middle income, we must become an upper middle income economy in the next 10 years. And we must progress into a higher income economy subsequently. Mimi mnanielewa? Inawezekana. Mimi niko na imani ya kwamba nchi yetu inaweza kupanda hiyo hatua ingine. Na ndio nimesema Kenya yetu hii ni nchi ambayo ni ya demokrasia. Tuko na uhuru wa kusema, tuko na uhuru wa kufanya ile tunataka, tuko na uhuru hata saa zingine tunapitisha mpaka tunatumia kwa matusi. Tuko na uhuru ya kupiga kura kwa mtu ambaye tunataka. We are a robustly democratic country.
Sasa katika kuisifia sifia katiba ya Kenya, bwana William Ruto jana anasema yeye haoni utofauti wowote wa katiba ya Kenya na Biblia. Yaani yaliyoandikwa. Anasema mambo yaliyoahidiwa kwenye Biblia yaliyoahidiwa kwenye katiba ya Kenya, yani wamekopi na kapaste.
Biblia,
Kwa hiyo ni katiba swafi kabisa.
Yanaenda hivi yani.
Anasema yani hakuna utofauti. Msikilize hapa ujue, uone utofauti kama upo au haupo.
Na mnajua haya maneno yote nimesema, nataka muende msome Mathayo.
Mathayo.
Mathayo, sikie. Mathayo 25 31 hadi 45 inazungumzia pale Biblia inasema nilikuwa na njaa. Sijui kama ulipanga vile nitakupata chakula. Nilikuwa mgonjwa, sijui kama ulipanga vile nitapata matibabu. Nilikuwa uchi, sijui kama ulipanga vile mahali nitalala. Nilikuwa sina makao, sijui kama ulipanga affordable housing. Mwende msome.